Sijatokea tu mahali hivi nikitafuta umaarufu wa chochote, hapana. In fact, presentation yangu watu walikulia media houses, watu wa channel zao, mpaka nikaambiwa na watu, jameni, Apostle, please can you open an account in the YouTube? Because at the end of the day, this is how God has opened also to do his work and also other people to hear the gospel from direct from you. Maana unajua watu wa media vile mko all the time, nataka kubadilisha kila kitu kinawekwa, ile kisuti kile unataka kusema. Kwa hivyo ninasema hivi, nataka kuongea hapo mbele uone vile if Ruto, our president, the chosen vessel, whom I declared on 23rd July openly, the world watching, a show that was followed all over the world. When people were asked, will you tell us who will come to power, who will become the president, especially the seat, the presidential seat? Men went underground. But I came out open and very clear. And I was asked many questions, which I answered, which came true, which was confirmed. Kenya is in the hands of God. Whatever is happening, and that is why I said, maandamano ile ambayo saa hii imeitishwa na Raila Amolo Odinga, it is his last call for such an issue. Na nikasema wale wa mnamwambia jaribuni kuacha, ukitaka kuweka kila siku weka, fanya vile unataka kufanya. One thing I know, out of this mass action, whatever is happening, whatever has happened, whatever is happening, whatever could happen, it will give God glory, not you. The only mistake that will be done, it is you, the chosen vessel, Dr. William Samoei Ruto. I'm speaking to you today. I'm going to warn you very sharply. I came to you, I told you what God is going to do in your life. I told you openly, if you hearken diligently to what God is saying, and you choose to follow keenly and to observe what God is going to lead you through, yeye mwenyewe akupatie vitu zingine unakuta unazifanya through his prophets, through his word. I told you, not only in Kenya, but Africa. By the time you come out of this world, you will be a great man. You will be written in the books in the continent of Africa as a man who rose, who has left a legacy that brought God glory. But listen to me. Nataka kwenda Second Kings chapter 9. Nitawaelezea hiyo story. So go and read for yourself. I will just narrate the story. Maana hata nyinyi mnakuanga mbioni. You don't want to hear much. Let me go straight to the point. Second Kings chapter 9 and chapter 10. Let me explain first. First, Second Kings chapter 9. Utaona Elisha aliyeachiwa mando na Elijah. Mungu, Elijah alipokuja akiombea mvua, akaua wale manabii 450, na akienda kuingia Jezreel hapo hapo chapter 8 unakuta Elijah alienda akitaka kuingia katika malango ya Jezreel, kulikuwa na huyu mwanamke, mke wa Ahab, aliyekuwa wanaabudu mashetani kutoka Sidoni. Idolatry. Wakati huo unaona Mungu anaambia mpaka Ahabu. Biblia inasema hakuna mfalme alijiuza kufanya uovu kama Ahabu mfalme wa Israeli, sababu ya kumsikiza mke wake. Ni hatari kubwa sana kiongozi yoyote yule Hawezi kufanya decision yake mwenyewe. Kila kitu anasikiza wale watu wako nao. Ni ukweli, rais utakuwa na washauri, but at the end of the day, listen to the inner man. I told you, you are a chosen vessel. If you stay, if you depend fully on God, you will be established. If you choose to make things in your own ways, ukidhania mambo ndio itakuwa mzuri, ndio itaharibika. I want to caution you in advance. I don't know what others has told you. There are things which don't need to be seconded. When God speaks, He is final. I'm telling you this with finality. The reason why Uhuru Kenyatta is living in shame, it is because he refused to listen to what God was telling him. Alipoambia Mungu akiwa Nakuru, ukitupatia kitu tutarudi tukakupatia shukurani. What did Uhuru did? Instead of going back to give God the glory, he went again to the same Nakuru na akasema, kile nimeona nitawaachia Raila Amolo Odinga anayesema kila siku yeye ni nyoka nyeusi. Na Raila akarudi hiyo Nakuru pale Mungu alikuwa aende kushukuriwa. Hapo ndio alisema hii statement ya kwanza, Mungu ukonchoa mvua. Hiyo neno nitaiongea mpaka katoto ka miaka kale kakajazaliwa kaisikie na kajiepushe na watu ambao wamekuwa groomed by that man. Na akasema kwamba Mungu akikonjoa sana hiyo mvua ndio hiyo maji ndio inaenda kule Nyanza. My leaders, my people, wale watu mnajaribu kuargue foolishly, mnajaribu kuargue ignorantly, and you are talking so ignorantly. Kwanza kama kuna jamaa anaitwa katika YouTube, wale mtapata huyo jamaa, I want you mumwambie vizuri, hata aweke picha yake. Mimi hata nitamtumia picha yangu. Niliangalia amefungua channel ya pita miaka sijui 9 na hata subscribe hana, because you don't have any content. How can people follow you when you don't have something to offer to them? Kwa hivyo James Mwololo popote huko na wengine itakuwa nataja, you are just like a vapor, and always you make my channel move ahead. So welcome inside. You follow me because you see me ahead of you. You comment because the king has spoken. The child of a king has spoken. Because where the word of a king is, there is power. Elijah akienda kuingia Jezreeli akakutana na maneno ya Jezebeli. Ndio nimesema nimesikia kuo. Ndio nimeambia Wanakenya msitishike na maneno ya Jezebeli. Ile mother anashindia kusema kila siku, unajua hatutafanya hivi, hakutaenda kuwa hivi. Mother una MCA, mother una MP, mother wewe mwenyewe, mimi ni mume wa mke fulani, wewe ni mke wa nani? Wewe ni mke wa nani unayeenda kwake anakuambia wewe ni mama, nakaa chini ya sheria? Na ndio unaona yale mambo anafanya inafanana tu na mtu ambaye anakaa nini, anakaa hana mtu wa kumtawala. Mother, you resemble the word of God. The last chapter of Judges and the last verse of Judges. In those days, there was no king in Israel. Everybody did what was right. Dr. William Samoei Ruto. Leo nataka niongee sana sana kwako, kwa serikali ya Kenya Kwanza. Cautioning you and warning you. Msitumie akili zenu kutimiza mapenzi ya Mungu. Don't handshake the enemy. Maji na mafuta haiwezi changanya. Hakuna siku nyoka atabadilika kuwa kitu kingine. The snake is crafty. Sababu ile unaona unakuta anasema okay, tuko ready tufanye hivi na hivi. Dr. William Samoei Ruto, hebu nikuulize, nataka tu kukuuliza. You think It is over just like that. Ni tu kukaa mtengeneze tu mambo tu ya Electoral Commission, mkae mfanye hivi na hivi, alafu utoke pale zile mistakes Uhuru alifanya, uende mketi chini mwanze kukula. Dr. William Samoei Ruto, I'm warning you. The reason why Uhuru the way is the way he is, unless ajirudie na aniite, aniite, aniite nimsaidie, because I can see these men who surround him, they are still lying to him. Alipotoka hapo anasema handshake, nataka uone, nimekwambia maji na mafuta yachanganye. Hakuna vile shetani angekaa mbinguni na Mungu akaa mbinguni. Ufunuo 12 maandiko yanasema nini? Kulikuwa wakati ulifika Isha, Mungu akataka sasa aokoe Israeli, na mwanamke akaonekana na mimba, na ishara ikaonekana mbinguni, mwanamke anataka kujifungua mtoto ambaye Biblia inasema alikuwa utawala ulimwengu na fimbo ya chuma, kama vile Dr. William Samoei Ruto, you are a chosen vessel and somebody who is chosen, there are don'ts and the do's. There are things which you cannot do. You can only go back na ukumbuke pale Mungu amekutoa. Kuna mfalme ako hapa, nitakwambia kukumuhusu, aliyesaidiwa na Mungu sana na akapiga watu wengi sana, lakini siku moja akataka kutumia hekima yake, akataka afanye collabo na Wamisri ili asisumbuliwe na adui aliyekuwa anaongeaongea. Akasahau, akaacha kumtafuta Bwana. Nitakuonyesha, enda Second Chronicles 15, utakuta kuna mfalme anaitwa Asa, na kukatokea mtu wa Mungu kama vile nilitokea na nimetokea, na akamwambia Asa, sikia, God is only with you when you are with him. Dr. William Samoei Ruto, it is God who gave you, who caused you to be the fifth president of Kenya. Not even your own campaigns. Si hata kwa nguvu zako, si hata kwa ujuzi wako. Hakuna siasa ungechapa umshinde Uhuru Kenyatta, ushinde deep state, ushinde hao watu wote. Hakuna. But it is God. So Dr. William Samoei Ruto and Mama Rachel, wherever you are, and fraternity na wale watu wanazunguka, go back. Remember where God has picked you. Remember where you came from. You were neglected, rejected. You were abused, a son of nobody, a son of a peasant. Ulitukanwa na mama yako na ukaambiwa kila aina ya mambo, but God gave you the victory. Good men of God stood with you. Intercessors stood with you. Good men, I'm saying good men. And beyond them, God himself caused everything to happen according to his will. Elijah alipoenda akatishiwa na nini Jezebel, alikimbia akatoroka. Alipokuwa anatoroka akamwambia Mungu, ninataka kufa, niachie hii maisha. Akiwa anatoroka, Second Kings pale chapter 9 anatoroka, Mungu akamwambia Elijah, fanya hivi sasa, enda kabla hujakufa, umwanoint Elisha akuwe kwa place yako. Mungu hataki vacuum ya leadership. Dr. William Samoei Ruto, you are the president of Kenya. And kama vile on dead alimwambia Asa, Second Chronicles kuanzia mstari wa kwanza, nataka msome hiyo na Mama Rachel na wale watu mnaomba pamoja. Remember, God is only with you when you are with him. And when it comes to Second Chronicles, I mean Second Kings chapter 9, unaona Elijah ameenda ametuma mtu akamwanoint mtu alikuwa anaitwa Jehu, just like you were anointed. Na alipokuwa anointed, Jehu alienda pale na Mungu akampatia maagizo aende amalize idolatry yote katika Israeli. Na Mungu akampatia three anointings za kufanya kazi naye. Akamwambia atakayeepuka Hazael atakuta Jehu.
Na akitoka kwa njia atakuta Elisha, the man of God, the Trinity, Dr. William Samoei Ruto. Mungu mwenyewe ndiye alikusaidia kumaliza the three-legged stool fraternity ambayo ni Azimio. Mimi kama ripota wa mbinguni, because I do sit with the daddy and tunakuwa na meetings na yeye. You go to my channel utaona nikiharibu the three-legged stool. Up to date, I say, let the bad wind go and scatter the Azimio Babel fraternity. Up to date, Dr. William Samoei Ruto. Is it true? Men are migrating from Azimio coming to you. You have lost nothing. Let me come again. I want to show you the power of God, that you will not make a mistake on selling your birthright like Esau. You will not make that mistake. I'm praying for you, and I hope you will do so. Strengthen your hands. Strengthen your hands. And rise up and lead this nation to realize the dream, the purposes of God for revival. God has chosen you. When you go to dialogue, be like God. God, dialogue nataka kuambia vile iko. Siku moja Mungu alikuwa anakaa na wanawake mbinguni. Na akiwa anakaa na wao, akaona wakati wa Ayubu, akaona katikati yao, akaona katikati yao, akaona katikati yao shetani. Akaona shetani, akasimamisha kazi, akasema shetani akuja kwanza. Na shetani alipokuja akamuuliza umetoka wapi? Akamwambia nimetoka kulandalanda. Kama vile watu wa Azimio sasa wanaendelea, ni kama ninataka kuchukua kiufunuo. Ni vile walikuwa wanasema tunaenda kwa People's Baraza huku na huku kulandalanda, kumangamanga, wakichochea watu, wakipiganisha watu, mara wanaenda Kisii, wanaenda maana wanaona Matiang'i ako na mambo anastahili kujibu kulingana na sheria, wanajaribu kwenda huko, unajua Matiang'i alifanyiwa, Matiang'i alifanyiwa, ili wachochee jamii ya Wakisii. Wanajaribu kuja Ukambani, ndio sikusikia hata wanasema nini, because sisi we are like orphans for the last 15 years having a kingpin ambaye alikuwa anaitwa nini, Stephen Kalonzo Musyoka, aliyekuwa anaitwa, because he is not the one now. He is not the one now. What have you done? Your track record. Watu wanaume wakisema vile wamefanya kwao, wakilobi vitu zirudi kwao, wewe ni nini kwa miaka tangu ukiwa vice president, nini umelobi kimekuja chini na kinatajwa na kila mtu, kimefanyika hivi na hivi. Maembe ya Makueni inaozea kwa mashamba mpaka wa leo. The sweetest oranges and the mangoes East Africa ni Makueni, lakini bado inaozea kwa nini? Inaenda inakuta haina soko. And you were once a foreign minister. You were once a vice president. You were once a kingpin. Umejidunisha, my brother, umeenda chini mpaka kiwango cha unatembea na watu kama Wajackoyah. Maana hata hiyo jina sio ya kutaja. Wajackoyah ni nani? He is a destroyer of our generation, because the things he wants them to be implemented, they cannot fit in our today's culture. Haistahili. Mambo ya banki ni kupoteza kisasi. There is going to be a generational gap. Hiyo naifananisha na Luka 19 pale 41 Yesu alipoulizwa akasema hakuna jibu, alitambakia kuwa jiwe nyingine. In other words, if we choke, tuki embrace, kama tukichukua maneno kama ya huyu mtu anaitwa Wajackoyah, mambo ya banki, banki ya na mambo kama yale, tukifanya mambo kama yale tutakuwa hatuna watu wa kuangalia kesho, hatutakuwa na wababa. Saa hii mkuka yenyewe imejaribu kufinyilia watoto wa watu. Hata madaktari wanasema kuzaa ni ngumu, kufanya hivi ni ngumu, kutake responsibility ni ngumu, na mambo kama yale. Mambo anayoongea, na ndio naona mara nyingine ni kama Mungu ukasirika na huwa anajibu maombi fani. Wajackoyah alipoongea sana kuhusu mambo vile the species of hyena should be eliminated in this nation. Sijui ni vile Mungu aliachilia kiangazi kabisa, maana wakati ule mlikuwa mnasema kiangazi ndio fisi walishiba.
Huenda Mungu alisikia kilio cha fisi, maana wao wanaishi kukulia. Huenda Mungu alisikia kilio chao na akaona kumekuja na adui anaitwa Wajackoyah, anataka hiyo space isimalizwe. Na Mungu akasema, maana fisi kupata chakula ni lazima kuwe, wacha nimpatie sasa food in abundance, maana hakuna fisi amekonda wakati huu, ili muone maajabu ya Mungu. This God is a God to be referenced.